أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa tunaendelea na kuwasoma sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo tunamsoma Hudhaifa ibn al-Yamani, sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sauti yangu kidogo ina mafua kwa haiko wazi, wewe makini, mafua imenikamata, nafikiri niko Ulaya, mafua ya ndege. Allahu akbar, Allah tuhifadhi. Alikuwa akiitwa sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bwana wa kuweka siri za Mtume. Mtume amepata kusema katika hadithi yake, hadith anasema ma haddathakum Hudhaifatu fasaddiquhu, jambo lolote atalokusemezeni kwalo, kuzungumshisheni kwalo, kukwambieni Hudhaifa, mumsadiki, mkubali. Wama aqra'akum Abdullah bin Mas'udi faqra'uhu, atachokusomeeni kwacho Abdullah bin Mas'udi mkisome. Jaza hiyo, maana Mtume amewathibitisha vijana wake wako sawa. Inshita kunta min almuhajirin, ukitaka utakuwa katika muhajirina. Wa inshaa kunta min alansar, na ukitaka utakuwa katika ansar. Fakhtar, chagua, ahabba al-amraini, kati ya mambo mawili unayoyapenda, ila nafsika, katika nafsi yako. Bihadhihi alkalimat, kupitia maneno hayo au kupitia maneno haya, khataba Rasulu alayhi salatu wasalam Hudhaifata, alimwambia kwa kumhutubia kwayo Hudhaifa ibn al-Yaman hina laqiyahu awwala marratin fi Makkah, pale alipokutana naye mara ya kwanza pale Makkah. Walitakhyiri Hudhaifa ibn al-Yaman, na kule kupewa khiari Hudhaifa ibn al-Yaman fil intimai, katika kujinasibisha au katika kulalia kuelekea, yani ila akrami fiataini, katika moja katika makundi mawili matukufu, wa ahabihima, na kuyapenda mno, wa ahabihima, na kupendeka kwayo hayo mawili, ila almuslimina, kwa Islam. Qissatun, kuna historia. Falyamanu, huyu Yamanu mwenyewe ambaye ndo babake Hudhaifa, Abu Hudhaifata makiyun, ni mtoto wa Kimaka, min Bani Abs, kabila la Bani Absi. Lakini yeye aswaba daman, aliua fi qaumihi, alipata damu, kwa maana aliua katika watu wake. Faturra, akalazimika ila nuzuhin, kuhama an Maka ila Yathriba, kukimbilia Yathriba. Wa hunaka, na huko halafa, aliunga ujamaa kwa kiapo cha kutendea na wema na kabila au fuko Bani Abdul Ashhali. Wasaharahum, na akazaa kwao au akafanya ukwe kwao, yani tazawaja minhum, lakini wasaharahum maana yake akafanya ukwe kwao, ndo akaoa huko. Waulida lahu ibnuhu Hudhaifa, ndo akazaliwa wake Mtoto huyo Hudhaifa. Thumma zalat almawani'u, kisha viziwizi na vikwazo alivyowekewa Maka vikaondoka. Allati, vikwazo ambavyo au vizuizi ambavyo tahulu, vilikuwa vimemzuia duna al-Yaman, mbele yake huyu Yemen, baina ya Yemen au Yaman, wa duna dukhuli Maka, na kuto kuingia Maka. Fajala yataraddadu, akawa naenda na kurudi bainaha wa baina Yathriba, baina Maka na Yathriba. Walakina iqamatahu, lakini kuweka kwake makazi, kanat fil Madina, ilikuwa ni Madina, akthara wa alsaqa, ilikuwa ndo zaidi na ndo zaidi sana, yani kushikana na kukaa Maka. Walamma ahalla alislamu binurihi ala jazirati alarab, na Uislamu ulipodhihiri au kuchomoza tena hilali nuru zake katika visiwa vya Kiarabu. Kana al-Yabanu, alikuwa Uyabani Abu Hudhaifa ahada asharati min bani Absi, ni mmoja katika wale 11 katika kabila la Bani Absi. Wafadu, walienda kikundi cha ugeni ala rasuli salawatullahi alayhi, wa a'lanu islamahum, wakatangaza Uislamu wao baina yadaihi, mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika, na jambo hilo, kabla an yuhajira ila almadina, ni kabla hajamia Madina Mtume. Wa min huna, na kuanzia hapa, kana Hudhaifatu makiyul asli, kuanzia hapa Hudhaifa akawa ni makii kiasili, madaniyun nashaa, lakini ni Madina kimakuzi au kwa kuzaliwa. Na zile tisho zako ziliisha hapa. Zile dawa za wanasema za nani, za nini zile za mafua, zile ni dawa za usingizi zile. Nashaka ni madawa kulevya. Abdul kama nalewa hapa. Na si jana nilimeza mzee. Mwambia hapa ni maji ya moto tu. Nasha Hudhaifa tu aliendelea makuzi yake Hudhaifa ibn al-Yaman fi baiti muslimin, katika nyumba ya Waislamu, warubia, na akalelewa fi kanafi, katika uangalizi abuwaini, ya wazazi wawili, min sabiqina, katika waliotangulia, ila dukhuli fi dinillah, katika kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Fa aslama, kwa kijana akajikuta muslim, kabla an taktahila ainahu, taktahila min alkuhli, kutokana alkuhli, sawa, alkuhli, alkuhlu min alkuhli, kabla an taktahila, kabla halijafurahika ainahu, jicho lake, bimar'a, kumuona rasuli lahi, mtume wa Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kana shauku Hudhaifata ila liqai rasulillah, ilikuwa shauku ya Hudhaifa kukutana na mtume, yamlau jawanihahu, inajaza mbavu zake, maana moyo wake. Tajwa mbavu hapo mbili, maana yake moyo tu. Fahuwa mazala mundhu aslama, naye hakuwa chapo tokea siku aliposilimu, tokea muda aliposilimu, yatasaqatu akhbarahu, akifuatilia akitafuta habari za mtume, wayulihu, na akisisitiza sisitiza, akirudia rudia, fi suali an awsafihi, kuulizia kunako wasifu wake yukoje huyu bwana. Fala yaziduhu dhalika illa walaa, halimzidishi hilo atapopewa majibu isipokuwa mapenzi ya kuunguza kabisa bihi, maneno hayo, wa hanina ilaihi, na huruma, yani mapenzi ya huruma, kushauku Fala yaziduhu dhalika, halimzidishi hilo, yani anapouliza sanapewa majibu, illa walaan bihi, isipokuwa ni mapenzi ya moto kabisa kuwa mtume huyo, yani anapenda sana, yani anapenda aende kwa mtume. Wa haninan ilaihi, na huruma kwake, yani huruma kwa mapenzi tena. Farahala ila Makka, akaenda Makka, liyalqahu, ili akutane na Mtume. Fama raa nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alipomwona Mtume, hata salahu, Mtume akamuuliza amuhajirun ana, je, mimi ni muhajir au ansariyu, au mimi ni ansara ya Rasulullah? Faqala alayhi salam, akasema Mtume na rehma na amani zimwendee, in shita kunta min almuhajirin, ukitaka utakuwa katika muhajirin, fa in shita kunta min alansar, ukitaka utakuwa katika ansar. Fakhtar li nafsika ma tuhibbu, chagua katika nafsi yako upapendapo. Faqala bal ana ansariyu ya Rasulullah, bali mimi ni ansari. Walamma hajara rasulu alayhi salatu wasalam ila almadina, pindi Mtume alipohamia Madina, lazamahu Hudhaifa, alishikana na Hudhaifa mulazamatul ain, kulazimiana jicho, liukhtiha, na linzie, jicho linzie. Tumeshasoma hivi nani Washahida maahu almawaqia, na akashuhudia pamoja na Mtume matukio kullaha yote, ila Badra, isipokuwa siku za vita vya Badri. Ma manani, hakuna kilichonizuia na ashhada, kushuhudia Badra, vita vya Badri, illa anni, isipokuwa mimi kuntu kharija almadina, nilikuwa nje ya Madina, ana wa abi, mimi na babangu. Fa akhadhana kufaru Quraish, wakatuteka makafiri wa Quraishi, waqalu, wakasema aina taksiduna, na kusudia kwenda wapi? Fakula, tukasema almadina, Madina. Faqalu, wakasema innakum turiduna Muhammada, hakika nyie mnamtaka Muhammad. Faqulna ma nuridu illa Madina, sisi hatumtaki Muhammad isipokuwa tunataka Madina. Wanajua akisema tunakusudia Muhammad wanawaua. Faabau, wakakataa, yutliquna, kutuacha, illa baada an akhadhu, ila baada ya kuchukua kiapo, akhadhu alahada, kuchukua ahadi, alaina, kutushishi, alla nansura Muhammadan alayhim, kwamba hatutomsaidia Muhammad dhidi yao, wa alla nuqatila maahu, hatuwezi kupigana pamoja na Mtume. Thumma atlaqu sarahana, kisha wakatuachia pingu zetu, wakazifungua pingu ama kamba walizokuwa tufunga. Walama qadimna ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam akhbarnahu, pindi tulipofika kwa Mtume tukamweleza, bima qata'nahu, kwa ile tuliyapitisha, min ahadin, kutana na ahadi Quraish na Quraishi. Wasalnahu madha nasna wasalnahu, na tukamuuliza sisi, madha nasna, tufanye nini? Tukamuuliza Mtume. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume rehma na amani zimwendee, nafi biahdihim, tekelezeni ahadi yao, wanastainu alaihim billah, na tumuombe msaada juu yao Mwenyezi Mungu. Walama kanat Uhud, pindi ilipokuwa Uhud, khadhaha Hudhaifa ma abihi al-Yaman, waliingia Hudhaifa pamoja na babake Yaman. Ama Hudhaifa fa abla, alipambana vikali, fiha, ndani ya vita hivyo, a'dhama albala, mapambano makali, wa akramahu, na yaliyo kuwa bora. Wa kharaja minha salima, na akatoka yuko salama. Wa amma abu, wa baba yake, faqad istushhida, yeye alipata shahada fiha, ndani ya vita hivyo. Walakini shahadahu, lakini kutafuta kupata kwake shahada, kana bisuyufi almuslimin, ilikuwa ni kwa panga za Waislamu, la bisuyufi almushrikina, si kwa panga za washirikina. Walidhalika, kwa ajili hiyo, kiswatun, kuna kisa, nuriduha, tunakiorodhesha, fima yali, au kukisimulia katika hayo yafuatayo. Lamma kana yaumu Uhud, ilipofika siku ya vitu vya Uhud, wala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Yaman, alimweka Mtume huyu mzee al-Yaman, wa Thabit bin Qais, na Thabit bin Qais, fi lhusuli, katika ngome, manisai, pamoja na kina mama wasubiana na watoto. Bwana je, kaeni hapa, liannahuma, kwa kuwa wawili, kana sheikhaini, walikuwa ni watu wazima, kabiraini, wakubwa sana, tainaini Fi sinni, wameisha dhofika katika umri. Walama habia watisu, pili vita ilipochemka, almaraka, katika uwanja wa vita. Qala al-Yaman, Yaman akasema lisahabi, kumwambia mwenzie, la abalak, hatutokuwa tuna maana kabisa. Ma nantadhiru, tunasubiri nini? Fa wallahi ma baqiya liwahidi minna, kwani haikubaki mmoja katika sisi, min umri, katika umri wake, illa bimiqdari, isipokuwa ni kwa kiwango ma ambacho yadhbau lhimaru, anapata kiwi kwacho punda. Innama nahnu hamatul yawmi, kwa sisi ndio tuna shida zaidi leo au ghadi au kesho. Afala naakhudhu saifana, kwani tusichukue mapanga yetu, wanalhaqu bi rasulillah, tukakutana na Mtume, laala Allah, wala Mwenyezi Mungu yarzuquna shahadata baada bihi, ataturuzuku shahada tukiwa pamoja na mtume wake. Thumma akhadha saifihima, kisha akachukua panga zao, wadakhala fi nnasi, wakaingia katika kundi la watu, waktahama, wa wawili wakavamia almaraka, ile vita. Ama Thabit bin Waqsh fa akramahu Allah bishahada, Mwenyezi Mungu akamkirimu shahada ala aidi almushrikina, kwa mikono ya washirikina. Wa ama al-Yamanu, ama huyu Yaman walidu Hudhaifa, mzazi wa Hudhaifa, fataawaratuhu, zilimfata kwa mfululizo suyufu almuslimina, safu za Waislamu, wa hum, hali ya kuwa wao Waislamu la yarifuna, huwa wamjui kabisa kama ni Muislamu. Wajala Hudhaifa yunadi abi abi, Hudhaifa akawa anadia Waislamu, baba yangu baba yangu huyo. Fala yasmauhu ahada, hakuna yoyote aliyomsikia ahadun. Fakara Sheikhu Swaria, Sheikh akadondoka biasyafi ashabihi, kwa panga za jamaa zake. Fama zada Hudhaifa ala anqala lahum, hakuzidisha Hudhaifa zaidi ya kusema kuambia Waislamu, yaghfirullahu lakum, Mungu akusameheni, huwa arhamu rahimin. Hakukusudia kwa sababu ilikuwa hamumjui baba. Thumma arada Rasulu alayhi salatu wasalam an yutia ibna dia, Mtume alitaka kumpa faini ya kuuliwa baba yake kijana kwa ajili ya kijana kwa ajili ya babake. Faqala Hudhaifa, Hudhaifa akasema innama huwa talibu shahada, hakika yeye alikuwa ni mwenye kutafuta shahada, wakati nalaha, na ameshaipata kabla haja fidia. Allahumma shahada, Mwenyezi Mungu shuhudia, anni tasaddaqtu bidiyatihi, Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba nimeitoa dia yake ala almuslimina, kwa Waislamu. Faazdada bidhalika, liliongeza hilo manzilata, nafasi inda rasuli, kwa mtume na cheo. Sabara, alizama au aliingia ndani Rasulu salawatullahi wasalamu alaihi ghauran, katika kina cha ndani Hudhaifa, cha Hudhaifa bin Yaman. Fatajallat lahu fihi, akagundua ndani yake, akamdhihirikia mambo ndani yake, yani fatajallat lahu fihi khilalu, sifa zikamdhihirikia yeye sifa thalathun, tatu kwa huyu bwana. Mtume aliingia ndani, kwa maana alikuwa alimchunguza. Ndiyo maana hilo neno sabara. Sabara ni kuingia ndani, kuchunguza mambo, sio kwamba unaingia ndani ya mwili kwamba umekuwa jini. Kumchunguza Sawa. Allahu akbar. Hivi mnanisikia kweli eh? Na mafua yangu ameziba kila kitu. Fatajallat lahu, ikadhihirika kwake, fihi, ndani ya Hudhaifa, khilalun, sifa thalathu, tatu, kwamba huyu bwana ana sifa tatu. Kwanza dhakau, akili, fadhun, ya kipekee, akili ambayo yusifuhu, inampa uokovu wa mwanzo, fi hili almudhilat, katika kufika majanga, yani pale anapokuwa imefika majanga. Mudhilati ni yale mambo magumu magumu, au fi hili, katika kuwepo almudhilati, majanga ndio yale yale. Sawa, hapo sio hivyo.
japo ni maana zake, lakini hapo itakuwa fi hilli, katika kutatua almudhilati, mambo magumu magumu yaliyojifunga funga, ndio tafsiri hivyo, japo hiyo tafsiri ni hivyo, lakini kwa hapo kwa siyaki ya maneno itakuwa maana yake ni kuyafungua yaliyofungwa yale mambo magumu. Si mnajua sayara tulisaf, gari ile ya uokovu, sayara tu isaf. Kwa Yusufu yani ana tabia na ni mcha, yani ni mtu ambaye ana uwezo wa kuokoa kitu kilichoshindikana. Sawa. Wabahiyatun, bahia pia, wabadihia, badihia pia ni akili ile ya haraka, sio ya usingizi. Tulishasema sema maneno eh. Mutawiatun, tena akili yenyewe ni kumtii. Tulabihi, pindi anapoiita, yani kulama daaha, kila anapoita mara, akiita kila mara anapoita bwana njoo hapa nisaidie hapa, akili yake inamuitikia. Kuna mtu una akili unaishughulisha, lakini wapi? Wakitimanun, na ni mwekaji, wa iktimanu lisiri, na ni mfichaji siri. Fala yanfudhu ila ghaurihi ahadun, hakuna yeyote anaweza kuingia ndani ya siri zake. Ghaurihi, ndani ya kina ya siri zake hawezi, yani si mwepesi wa kumwambia mtu mambo yake, ndio hivyo. Wakanati siasa tu rasuli, sikilizeni siasa. Kwa hiyo watu wengine wanafikiri kwamba mtume hakufanya siasa, lakini tazama siasa ya mtume. Ilikuwa siasa ya mtume swalla salama takumu, inasimama ala iktishafi, juu ya kufanya ugunduzi wa vipaji. Ala iktishafi, juu ya kufanya ugunduzi ya vipaji, mazaya ambazo vipaji vitukufu vinavyomtofautisha mtu ashabihi na wenzie, walifada, lakini na kupatiliza kupatia faida min taqatihim, kutokana na uwezo wao alkamina uliojificha, fi dhawatihim, katika ndani ya nyoyo zao. Wadhalika, na hilo biwadhi rajuli, ni pale anamweka mtu almunasib afaaye fil makani almunasib, katika sehemu inaondana na yeye. Siasa hiyo nzuri. Yaani Mtume alikuwa anatizama maswahaba zake, anambia wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Kila mmoja anamweka kwenye jukumu ambalo anaona hili linamfiti.
Walifada.
Walifada, na kupatia faida min taqatihim, kutokana na zile uwezo wao alkamila uliojificha, bidhawatihim, katika dhawati zao, yani ndani yao. Kila mtu ana nafasi, ana uwezo wake. Kwa Mtume alikuwa afanya kazi ya kufanya al-iktishaf. Wakanat siyasatu rasuli alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume, siasa Mtume sallama takumu, imesimama ala iktishafi, juu ya kugundua mazaya tofauti ashabi za masahaba zake. Sasa hapa ni maneno ambayo yamekuja kwa ufupi, ama kugundua vipaji sawa tofauti tofauti za maswahaba zake, itabidi useme hivyo kwa ufafanuzi wa maneno eh. Walifadati, na kuvipatia faida min taqatihim, kutokana na uwezo wao alkamina uliojificha. Na maana Mtume alikuwa na akigundua mtu ana kipaji fulani anampa nafasi inayoendana na kipaji chake, sawa. Wadhalika, na siasa yake hiyo, biwadhi rajuli, ni kumweka mtu almunasibi afaaye, filmakani almunasibi, katika mahala panapofaa. Wakanat akbaru mushkila, na ilikuwa tatizo kubwa tuwajihu almuslimina, linawaelekea Waislamu fil Madina, Madina, hiya ujuda almunafiqina, ni ile uwepo wa wanafiki min alyahudi, katika Mayahudi, wa ashiyaihim, na wafuasi wao, wama yahikunahu, na yale waliokuwa wakiyafuatilia linabii alayhi salatu wasalam, kwa mtume.
Mtume kafanya nini? Kufanya nini? Wanapeleka taarifa wa ashabihi, na masahaba zake, min makaida, kana mbinu wa dasaisa, na kule kuchunguza chunguza, kuingia ndani ndani. Fa afdha nabiyu alayhi salatu wassalam li Hudhaifa, Mtume akampa Hudhaifa siri. Fa afdha, Mtume akampa siri. Fa afdha nabiyu salatullahi alayhi, nabii akampa siri, rehma na amani zimwendee, li Hudhaifa, huyu Hudhaifa bin al-Yaman. Siri yenyewe ni ipi? Bi asma'il munafiqina, majina ya wanafiki. Wa huwa sirrun, nayo ni siri, lam yutli alayhi ahada, hakuna yote aliyojua, min ashabi, katika sahaba wa Mtume. Wa ahida ilayhi, na akawa amempa kazi juu yake. Wa ahida ilayhi, akampa jukumu, kazi jukumu juu yake, birasdi, kwa kufuatilia harakatihim, nyenendo za wanafiki. Watatabui nashatihim, na kufuatilia mipango yao. Nashatihim, mipango yao, sio uchangamfu wao, Nashatihim, mipango yao, Wadari, na kuzuia khatarihim, hatari yao, anil islam wal muslimina, kwa Islam, kwa Uislamu na Waislamu. Wamundhu dhalika alyaumi, tokea siku hiyo, duia Hudhaifa, akaitwa Hudhaifa bin Yaman bisahibi sirri rasulillah, ni bwana wa siri za Mtume. Wakad istaana rasulu alayhi salatu wassalam, alimuhitajia afanye msaada. Siku moja bwana Mtume alimhitajia bwana bimawahibi Hudhaifa, kwa kupitia kipaji cha Hudhaifa. Na Mtume alitaka kupata msaada kupitia kipaji cha Hudhaifa. Na ndio hivyo, ukiwa shekhe tumia vipaji vya wanafunzi wako, sio kila kitu wewe tena. Wewe utasimama kusema kwenye dharura. Wadhalika ni wapi? Fi mawqifi min ashaddi almawaqifi, katika maeneo yaliyokuwa magumu, katika miongoni mwa maeneo khatara, kwa hatari. Wa ahwajiha, na ambapo panahitajia mno, ila dhakai, akili, alfadhi ya kipekee, walbadihia, na uchapo, almutawia, wenye kutiiwa. Wadhalika fi dharwati ghazwa alkhandaq, na hiyo ni pale ilipotokea mwishoni mwa vita vya Khandaq. Dharwa ni kileleni, ndio tunasema mwishoni. Haithu kana almuslimuna, pale walipokuwa Islam, kad ahata bihim aladu, wamewazunguka maadui, min fawqihim, Waislamu wamezungukwa na maadui, min fawqihim, juu yao, wa min tahtihim, na chini yao, yani watu wa ndani ya Madina na watu wa nje ya Madina. Watala alaihim alhisaru, na ikarefuka kwao ile punch, kuzuiliwa. Washtadda alaihim albalau, na ikawa jambo lao kuwa zito. Wabalagha minhum aljahdu, ikafikia kwao kuchoka, wadhanku, na tabu, kila mablagh, kila kiwango cha tabu iliyokuwa imefika. Hata zaghat labsar, mpaka macho akaanza kubabaika. Wabalaghat alqulubu alhanajira, na nyoyo zikafika katika koo, kinaya, tabu ilikuwa imefika juu sana. Wa akhadha ba'dhu almuslimina yadhununa billahi dhununa, baadhi ya Waislamu wakaanza kumdhania Mwenyezi Mungu dhani mbalimbali. Walam takun Quraish, hawakuwa Makuraish, wa halafuha, na wale waliokuja kuwapa msaada walikula nao kiapo cha usaidizi ya mushirikina, katika washirikina, fi hadhi saati, katika saa hii, alhasimat, yenye kumaliza, alhasimat saa, yani yenye kumalizana, bi ahsani hala min almuslimina, walikuwa na hali nzuri kuliko hata Waislamu, walikuwa na hali nzuri zaidi. Bi ahsana faqad sabba alaiha Allahu azza wa jalla min ghadabihi, washirikina walimiminiwa na Mwenyezi Mungu hasira zake, ma hasira ambazo auhana, ilizidhoofisha kuwaha, nguvu za makafiri, wazalzala, na kudhoofisha pia au kutigisa azaimaha, maazimio yao. Fa arsala alaiha rihan sarsara, Mwenyezi Mungu alitumia jeshi la makafiri upepo mkali kutoa sauti, taklibu khiyama, ulikuwa ukiageuza masufuria mahema yao, yani inapindua.
Watakfau, na kufunika kuduraha, vyombo vyao, vyombo vinafunika. Watutfiu niranaha, mioto yao ilikuwa ikizima ovyo. Watakdhifu wujuhaha, na ilikuwa ukitupiwa nyuso zao bilhasba, changarawe ndogo ndogo. Mtu anaona anahisi kidogo, akikaa anaona kama koleo la mchanga umetupiwa usoni, haoni. Watasuddu uyunaha, na kuyazuia macho yao na kuziba macho yao kwa ule mchanga ulikuwa unapigwa kwenye nyuso zao. Wakhayashimaha, na tundu zao za pua, biturabi, udongo ulikuwa umejaa puani, ndani ya pua nini. Fa fi hadhihi almawaqif alhasima, katika matukio kama haya makali, min tarikhi alhurubi, katika miongoni mwa tarehe za kivita, kanu alfariqu alkhasiru, lilikuwa lile kundi lilopata hasara, huwa alladhi, ni ile ambayo yainu awwala, limewahi kuchoka na kutonga mwanzo. Wa yakunu alfariqu rabihu, na linakuwa kundi lililopata faida katika vita, huwa alladhi, lile ambalo yadhbitu nafsahu, limeweza kudhibiti nafsi yake, tarfata aini, walau kidogo, baada sahibihi, baada ya jamaa zao kuwa wamefeli. Wa fi hadhihi lahadhati, katika nyakati kama hizi, alati ambazo tuktabu, huandikwa fia ndani yake masairu lmaarik, namna ya zile mapambano, maishilizio yale ya vita. Yakunu liistikhbarati ljuyush, inakuwa ni katika kutafuta habari za majeshi. Alfadlu alawalu, kwamba wapate ubora wa mwanzo, fi takdiri almawqif, katika kufanya makadirio ya masimamo, wa isdai almashura, na kutoa ushauri. Wala ndio tunaenda kupigana vita za mwisho hapa, ni uwe ni uwe ni kuue. Vipi kwanza upande wa jamaa zetu wana mipango gani? Yani alistikhbarati, kutafuta habari ya jeshi ya majeshi. Wa min huna, kwanzia hapa ihtaja Rasulu alayhi salatu wasalam, na hapa naye mtume ndo alihitajia itaqati Hudhaifa, nguvu ya Hudhaifa, ili naye ajue habari Ibn al-Yaman wa khibiratihi, na akili yake ya chap ya ugunduzi. Wa azama, akanuia ala an yabatha bihi ila qalbi jaish, akawa amenuia mtume aende katikati ya jeshi, ila qalbi jeshi, sio kwenye moyo wa jeshi, katikati ya jeshi, ala adui, la maadui, tahta junhi dhalami, katika chini ya stara ya kivuli cha kiza. Liatiahu, ili amletee bi akhbarihi, habari zake, kabla an yubrima amra, kabla halijapitishwa jambo, kabla an yubrima amra, kabla hajapitisha jambo, hajapitishwa. Falatrukuhu li Hudhaifa, basi tumwachie maneno Hudhaifa alkalama, liyuhadithana, ili atusimulie sisi, an rihlati lmauti hadhi, kunako safari ya kifo hii. Qala Hudhaifa, Hudhaifa anasema kunna, tulikuwa fi tilka laila, kwa ule usiku, safina qu'uda, tumepanga safu za kukaa, wa Abu Sufyan, na Abu Sufyan, wa man mahu, na waliokuwa nao, min mushriki Maka, katika washirikina wa Maka. Fauqana, wapi? Fauqana, juu yetu, wenyewe walikuwa sehemu za juu. Wa Banu Quraidha, na Banu Quraidha min alyahudi asfala minna, walikuwa chini yetu. Nakhafuhum ala nisaina, tukiwachelea tukiwahofia kunako wake zetu, wadhararina, na watoto wetu. Siari imesema wajaukum min fawqikum wa min asfala minkum, Wama atat alaina, na yale yaliyotujia sisi, lailatun, kutokana na usiku, qatun ashaddu dhulma, yani hakuna usiku ambao ni giza kizito kama ule, wala aqwa riha minha, wala usiku hakuna ulikuwa na pepo mkali kama ule. Fa aswatu rihiha, sauti za ule upepo, mithlu sawahi, kama vile radi. Wa shiddatu dhalamiha, na ukali wa kiza chake, tajalu ahadana, ina kinajalia mmoja wetu, ma yara isbatu, Asione kidole, isbahu, kidole chake, yaani tukiweka hivi kidole chako ukiona kwa giza. Fa akhadha almunafiquna, wakaanza wanafiki, yastaadhinuna, wanamtaka idhini rasula alayhi salatu wasalam, wayakuluna, wanasema inna buyutana, kwamba hakika majumba yetu makshufatun, yapo wazi, hayana mtu yani, lil adui, kutokana na adui. Wama hiya bimakshufa, na hali ya kwamba majumba yao hayana wazi. Wayakuluna inna buyutana auran wama hiya biaur in yuriduna illa firar. Fama yastadhinuhu ahadu minhum, alikuwa hataki idhini yoyote miongoni mwao, illa adhina lahu, isipokuwa Mtume anampa ruksa. Wahum yatasallaluna, na walikuwa wanaondoka kwa kupenya, hata bakina, mpaka tukabakia fi 300 au nahwi dhalik, watu 300 wa mfano wa hivyo. Inda dhalika, wakati huo, kama nabii alayhi salatu wasalam, alisimama Mtume, wajala, akawa yamuru bina, anapita kwetu, wahida wahida, kwa mmoja baada mwingine, hata ata ilayya, mpaka akanifikia. Wama alayya shay'un yaqini, na mimi nilikuwa sina kitu cha kunikinga, min albaridi, kutana na baridi, illa mirtun, isipokuwa ni nguo nyepesi, kiguo kipesi tu kama kikoi, limraati, cha mke wangu, ma yujawizu rukubataiya, yani hakivuki hata magotini mwangu, kinguo fulani. Fakhtaraba minni, akanisogelea, wa ana jathin ala al-ard, na mimi nimepiga magoti ardhini. Waqala man hadha, Mtume akasema man hadha, faqultu Hudhaifa, nikasema Hudhaifa. Qala Hudhaifa, fataqasartu ila al-ard, nikajikunja pale ardhini, karahiyatan, kwa kuchelea au kwa kuchukia, an aquma min shiddati aljui walbard, nitasimama nikiwa katika shida ya njaa na baridi, nikajikunja pale. Faqultu, nikasema naam ya Rasulullah. Faqala, akasema innahu kainun, hakika kuna habari fil qaumi, kwa wale makafiri. Khabarun, habari. Fatasallal, sasa chomoka, ila askarihim, kwenye jeshi lake, jeshi lao, wa atini bi khabarihim, uniletee habari yao. Innahu, kama walivyo, kain, kumekuwa, fil qaumi, katika ile kikosi, khabaru, kuna habari. Fatasallal, naomba ujipenyeze, ila askarihim, katika kikosi chao cha kijeshi, wa atini bi khabarihim, na uniletee habari yao. Fakharajtu ana, nikatoka mimi, min ashaddi nnasi faza, nikiwa ni mwenye uoga kuliko wote, wa aktharihim barda, na mwingi wao wa baridi. Faqala Rasul sallam, Mtume akasema Allahumma ihfadhhu min baini yadayhi wa min khalfihi wa yaminihi wa shimalihi wa min fawqihi wa min tahtihi, Mola mlinde huyu mbele, nyuma, kulia, kushoto. Fa wallahi ma tammat da'watu nabii, ilipokamilika tu dawa ya Mtume alayhi salatu wasalam, hata ntaza Allahu min jawfi, Mungu akaniondolea ndani ya mwili wangu kula ma audahu fihi min khawfi, kila kilichokuwa napelekea ndani yake nipate hofu, nikabaki sina hofu. Wa azala, na iliondoka, wa azala, na aliondoa dua ile iliondoa njasadi katika mwili wangu, kula ma asabahu min bardi, kila ilichokuwa mwili wangu umeupata kutokana na baridi. Falamma wallaitu, pindi nilipoenda nilipogeuka kwenda, na dani akanita alayhi salatu wasalam, ya Hudhaifa la tuhdithanna fil qaumi shay'a hatta ta'tiyani, utapoenda huko usifanye jambo lolote, usianzishe jambo huko mpaka uniijie na unipe habari za huko. Fakultu naam, nikasema ndio. Wamadhaitu, nikaenda, atasallalu, najipenyeza, fi junhi dhalam, katika kistara ya usiku, hata dakhaltu fi jundi mushrikina, mpaka nikafika katika majeshi wa Islam washirikina. Wasitu, nikawa kaani, kana kwamba mimi wahidun minhum, ni mmoja miongoni mwao. Wama huwa illa qalilu, haikupita ila muda mchache, hata kama Abu Sufyan fihim khatiba, Akasimama Abu Sufyan kutoa hutuba, wakala akasema, ya mashara Quraish, inni qailu lakum, mimi ni mwenye kusema kuambieni, qaulan, maneno, akhsha, nachelea, ayablugha Muhammad, asije kamfikia Mtume Muhammad. Falyanzur kullun rajulin minkum man jalisuhu, kila mmoja muangalie nani muambata naye aliokaa naye hapo, kabla sijasema maneno. Fama kana minni, haikuwa kwangu mimi, ila an akhadhtu biyadi rajuli, nilishika mkono wa mtu, kana ila jambi, aliyokuwa karibu yangu, wakutu nikasema man anta, nani? Faqala fulani min fulani, ah, sawa, una bahati. Wa huna qala Abu Sufyan, na hapa alisema Abu Sufyan, ya mashar Quraish, enyi Makuraish, innakum wallahi, ikanyena kwa piani Mungu, ma asbahtum bidari qarari, ma asbahtum bidari qarar, hamja kuwepo nyinyi katika nyumba au nchi ya kwenye utulivu. Laqad halakat rawahiluna, zimeangamia wanyama zetu. Watakhallat anna Banu Quraidha, wametuacha sisi Banu Quraidha. Walaqina min shiddati rih, na tumepambana kama na upepo mkali, matarona mnauona. Fartahilu, haya pangeni safari, fa inni murtahilu, mimi mwenye kwenda. Unakumbuka ile Naim ibn Mas'ud alivyowachonganisha katika vita vya Uhud ya? Thumma qama ila jamali, kisha akasimama kwenda katika ngamia wake. Fafakka, akafungua iqalahu, kamba za ngamia. Wajalasa alayhi, akakaa juu ya ngamia. Thumma darabahu, kisha akampiga. Fawathaba, akasimama. Fawathaba qaima, akaruka akachupa, akawa amesimama ngamia. Walaula anna Rasul sallama amarani, anasema kama sio mtume kuniamrisha, alla uhditha shay'an, sifanye chochote, hata atiyahu, mpaka nimwendee, laqataltuhu bisahmi, ningemuua kwa mshale wangu. Inda dhalika, wakati huo, rajatu ila nabii alayhi salatu wasalam, nilirudi kwa mtume. Wajatuhu, nikamkuta qaima, amesimama, yusalli, anasali, fi mirti, katika kijitambaa, libaadhi nisai, ya baadhi ya keze. Falamma raani, pindi aliponiona, adnani, alisogelea, ila rijlai, kwa miguu yake. Wataraha alayya tarafa almirti, akanitupia mimi sehemu ya kile kijitambaa. Fakhabartuhu alkhabara, nikamweleza habari. Fasura bihi, akafurahika, sururan shadida, furaha kubwa. Wa hamidallah wathna alayhi. Dhalla Hudhaifatu ibn al-Yamani mu'tamana, aliendelea kuwa ni mwenye kuaminika Hudhaifa ala asrari almunafiqina, juu ya siri za wanafiki, mamtadat bil haya, kwa kadiri alivyoendelea kuishi. Wadhalla khulafa, na waliendelea kuwa makhalifa, yarjuna ilayhi, wakirejea kwake, fi amrihim, katika jambo lao. Hata inna Umar ibn Khattab, mpaka ilifikia Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kana alikuwa idha mata ahadu, akifa yoyote mina muslimina katika Uislamu, yasalu, anauliza, ahdhara Hudhaifa lisalati alayhi, je, Hudhaifa ameenda kumswalia? Fa in qalu naam salla alayhi, naye anamswalia, anamwombea dua. Wa in qalu la, akisema hapana, shaka fi, anamtilia shaka. Wa amsaka ani salati, na anajizuia kutokusali alayhi, kumswalia. Faqad saalahu dhata yawm marra, alipata kumuuliza siku moja, afi umali ahadu min almunafiqina, katika wafanyakazi wangu mimi kuna mmoja yupo ni wanafiki. Faqala, akasema wahid, yupo mmoja. Faqala Umar akasema dullani, nijulisha alayhi, kuna kwa bwana. Faqala, akasema la af'al, sitofanya hivyo. Qala Hudhaifa, Hudhaifa akasema lakini Umar ma labitha, hakukaa muda mrefu, anazalahu, alimuondoa akamuuzulu, kanama hudia ilaihi, kana kwamba alipewa mwongozo ndio yeye. Walaala qalila min annas, na huenda wachache katika watu, man yupo ambaye, man ya'lam, yupo ambaye anatambua anna Hudhaifa bin Yaman, Hudhaifa bin Yaman fataha lilmuslimina, alifungua kwa Uislamu na Hawanda wa Dinawar wa Hadhaman wa Rasia, wakana sababa fi jamii almuslimina ila mushaf wahid, na ndio ilikuwa sababu ya kuwakusanya Waislamu kwenye msahafu mmoja, baada ankadu, baada ya kuwa wamekaribia, yaftarikuna fi kitabillah, wanatofautiana kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Wala raghmi dhalika, na ukiachilia yote hayo, wala raghmi min dhalika kule, ukiachilia hayo yote, kana Hudhaifa, alikuwa Hudhaifa bin Yaman shadida alkhawf, ni mwingi wa hofu, ala nafsi, juu ya nafsi yake, min Allah, kwa Mwenyezi Mungu, adhim alkhashya, mnyenyekevu ucha Mungu, kumwogopa Mungu, min iqabihi, kuliko mwisho wake, min iqabi, kutokana na mwisho wake. Fahuwa yeye, hina thaqula alaihi maradhu lmauti, pindi ilipokuwa kwake imekuwa mazito maradhi ya kupelekea kufa. Sawa. Ni wapi?
جاءه بعض الصحابة في جوف الليل.
Alijua na baadhi ya masahaba katikati ya usiku. Faqala ayu saati hadhi, alisema saa gani? Faqala nahnu karibu min as-subh, situ karibu na alfajiri. Faqala a'udhu billahi min sabahi yufdhi bi ila an-nar, alisema maneno hayo, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na asubuhi ambayo inanipelekea mimi kwenda motoni. A'udhu billahi min sabahi yufdhi bi ila an-nar, mara tatu alisema. Thumma qala ajitum bikafani, mmekuja na sanda? Qalu naam, ndio. Qala la tughalu bil akfani, msifanye sanda ile ghali yenye thamani kubwa. Fa in yakun li inda Allahi khairun, ikiwa mimi na khairi mbele ya Mungu, wudilatu, nitabadilishwa bihi, kwa hiyo sanda, khaira iliyo bora zaidi. Fa in kanat al ukhra, ikiwa ni nyingine, ni mambo mengine, suliba mimi, nitanyang'anywa au itaoza. Kwa maana ikiwa nimenivisha nguo ya sanda ya ghali, watanibadilisha, wataniletea ile sanda ya moto. Thumma jaala yaqul, kisha akasema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, innaka ta'lam, wewe unajua, anni kuntu uhibbu alfaqra, napenda ufakiri, ala alghina, kuliko utajiri, wa uhibbu dhilla, napenda kujinyenyekeza, ala alizza, kuliko kujipandisha, wa uhibbu almauta, napenda kufa, ala alhaya, kuliko uhai. Thumma qala, kisha akasema, ruhuhu tafidhu, na roho yake inatoka. Habibu jaa ala shauqi, kipenzi amekuja kwa matamaa, kwa mapenzi makubwa. La aflaha man nadima, hatakuwa mfaulu mwenye kujuta. Rahimallahu Hudhaifa bin Yaman, Mungu amrahamu Hudhaifa bin Yaman. Faqad kana tiraza farida, alikuwa ni mfano wa kipekee minan nasi, katika jamii ya watu. Huyo ndio Hudhaifa bin Yaman.